Naam, Kennedy, hongereni sana kwa mchezo huu wa leo, hongereni kwa ushindi mzuri, lakini pia hongera kwa performance nzuri siku ya leo. Pengine labda mnazungumziaje ushindi huu wa leo?
Tunamshukuru Mungu pia ni asante sana kwa sababu timu unajua tupo pre-season, kwa hiyo bado mwalimu anaangalia maboresho kwenye timu yake ni nafasi gani ambazo bado hazijakaa sawa, na yeye mwalimu anaangalia kwamba ni wapi ambapo anaenda kufanya marekebisho. Ndio.
Ilikuwa ni kama sehemu ya maandalizi kwa kauli ambazo tumesikia kutoka kwa uongozi, yani pre-season kuelekea msimu uliopita. Umejiunga na Singida msimu huu, pengine labda unayaona maandalizi haya yanaleta nuru gani zaidi kwa Singida Black Stars katika msimu ujao?
Ni kweli haya mashindano yalikuwa kama ni maandalizi. Mwalimu naye alisema kwamba haya mashindano tunafanya kama maandalizi na kuangalia ufiti wa wachezaji, na tunashukuru sana tumefanya alivyokuwa anataka mwalimu na maelekezo ya mwalimu tumeyafuata. Okay, na tunashukuru pia mechi ya leo tumeshinda, nayo ni heri tu, msimu tutauanza salama.
Lakini wapinzani ambao mmekutana nao katika michuano hii ya Kagame Cup walikuwa tosha kwa wapima Singida, na Kennedy ukasema hapa tumejipima haswa katika kujiweka sawa.
Yeah, of course, kwa sababu APR ni timu kubwa, alafu ukiangalia na timu ile ya pili tuliocheza nayo zote zile ni timu kubwa, ila matokeo ya mpira huwa yanatokea, sababu nyewe mna plani kuja kushinda na wenyewe wana plani kuja kushinda. Kwa hiyo Mungu ndo anapanga matokeo.
Matumaini ya mashabiki wengi wa Singida ni kuona Singida ikifanya vizuri katika ligi msimu ujao na michuano mbalimbali. Pengine wewe ukiwa kama mchezaji mkubwa unawaahidi nini kupitia kauli hii?
Unajua kwenye ushindi na kupambana huwa inahitajika support ya kila mtu. Sisi tunataka tu mashabiki wetu watusapoti, na sisi tunajua tutafanya, tutajipambana uwanjani, lazima na sisi tutafika sehemu ambapo mwalimu anapotaka.
Siku ya kwanza waliposikia umejiunga na Singida watu wengi walifurahi sana. Unahisi litabasamu limetoka kutokana na ubora ambao umeuonesha katika kikosi cha Simba. Yale ambayo tulikuwa tunamuona Kennedy akiyafanya Simba Sports tuyategemee kuyaona Singida Black Stars.
Huwezi, hayo yote inategemeana. Unajua kila kitu watu tunamuomba Mungu. Unaweza ukasema kwamba naweza nikaonyesha performance nzuri, lakini yote na yote tumuombe Mungu na uzima pia.
Kauli moja, unaonaje upinzani utakuwa wa aina gani msimu ujao?
Of course upinzani utakuwa mgumu sana. Ligi ya Tanzania sasa hivi imekuwa ngumu sana.
Kwa nini? Unahisi usajili uliofanyika unatisha kiasi hicho?
Kwa sababu ya of course usajili sasa hivi na maprofessional wengi wanakuja Tanzania, wanaleta changamoto, wanatia competition kwa wachezaji wazawa.
Kuna timu yote ambayo umeona imefanya usajili unahisi itaweza kuwazua Singida Black Stars kufikia malengo yake?
Sijakuelewa hilo swali.
Timu yote ambayo unaiangazia umesema usajili upinzani utakuwa mkubwa. Timu yote ambayo pengine labda inakupa wasiwasi ya kuzuia Singida Black Stars msimu ujao?
Singida anaweza kusema kwamba imesajili kwa kushindana. Haijasajili kwa kuangalia timu ambayo sijui imesajili tu kwamba timu zimesajili. Kila timu imesajili ili kutafuta ushindi na ubingwa. Kwa hiyo kikubwa sisi tunamwomba Mungu tuanze maandalizi, japo maandalizi sasa hivi tumeanza salama, tuyamalize salama na tukienda kuanza ligi tuanze salama.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.